Baadhi yetu tumewazika wiki iliyopita, baadhi yetu tumewazika mwezi uliopita, na baadhi yetu tumewazika yana. Na wote haikuwa katika hisabu yao kwamba itaingia siku hii ya kwanza ya mwezi wa Ramadhani na wao wawe hawako, bali wengine kama ndugu yetu wa jana ilikuwa huko barabarani hutembea, na pengine amepiga hisabu kadha wa kadha za kununua ration ya Ramadhani na mipangilio ya Ramadhani na ataifunga wapi. Na hii ndiyo dunia. Hakuna mtu katika sisi aiwao lini atakufa, wapi atakufa. Kwa kuwa sisi tumebahatika kuishi, ni fursa Mwenyezi Mungu ametupa ya kuweza kuipatiliza ikiwa tutakuwa na mato na masikio na akili za kuzingatia. Hii ni nafasi. Tumekwenda mbio miezi 11, kazi, niko busy, kila mmoja umuonao hana nafasi. Basi huu mwezi mmoja hatuwezi kupunguza kasi zetu na mbio zetu. Naelewa maisha ni mazito, naelewa kuna watu wana majukumu majumbani, tuna wake, tuna vijana, tuna Ramadhani imetuingilia, kuna mambo kadha wa kadha yatakikana nyumbani, tuna Idi imetukabili. Maanake wengine ukiandama mwezi wa Ramadhani huanza kupigwa kabisa hesabu ya nini, ya Idi. Kuna sababu za hapa na pale, lakini kila mmoja katika sisi hakuna amtendeao mtu katika dini. Wewe hunitendei mimi na mimi sikutendei wewe. Katika dini kila mmoja hutendea nafsi yake. Sio Waswahili wanena mtenda wema hutendea moyowe na mtenda maovu hutendea moyowe. Usemi maarufu na ni aya hii, man amila salihan falinafsi wa man asaa fa'alaiha wama rabbuka bidhallamin lilabid. Ndio hii, mtenda wema hutendea moyowe na mtenda uovu hutendea moyowe. Kwa hivyo kila mtu ataka ajiulize kwamba nafasi hii nina hakika nitaimaliza mwanzo huu mwezi, tutaumaliza ama kuna baadhi yetu tutaagana? Na lau tumebahatikiwa katika wale wenye kumaliza, je, tutaingia mwezi utakaokuwa? Tutaufikia mwaka mwingine? Hakuna yuwao, hakuna mwenye jibu. Wangapi walioko kitandani ambao hungojewa saa wakali hai, wanaotembea barabarani wamefanya nini? Wamekufa. Kwa hivyo tumshukuruni Mwenyezi Mungu. Na kumshukuru Mwenyezi Mungu kuna siku inua ulimi tu kanena alhamdulillah, ingawa huu ndio utangulizi, ndio mukaddimatu shukr, lakini sio shukrani. Kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kutambua ile neema alokupa uliyomshukuru kwayo. Ndio maana kumshukuru Mwenyezi Mungu. Amekupa afya nzuri, unapoitambua neema ile ukanena alhamdulillah, yatakikana afya ile itumike katika alhamdulillah, sio itumike katika mambo ambayo yatakuwa ni dhidi ya nini? Ya alhamdulillah. Isiwe ni afya itatumika kutilia watu kabari barabarani, kuwanyang'anya watu, kuwapoka watu, kuwadhulumu watu, kuwanyanyasa watu, Itakuwa haijapatikana shukurani ya kihakika. Mungu amekupa mali, ukaiona neema kama ile, ukainua ulimi ukanena alhamdulillahi ala hadhihi neema. Shukurani yataka pesa zile zitumike kwa mujibu wa nini? Wa alhamdulillah, zisende kinyume na nini? Na alhamdulillah. Hii ndio shukurani. Mungu amekupa ilmu, ukaiona neema hii, ukainua ulimi ukanena alhamdulillahi ala hadhihi neema, yani ni'mati alilm. Mungu amenipa ilmu, alhamdulillah. Haitoshi kuwa ni alhamdulillah. Vipi elimu yangu naitumia kwa mujibu inavyotaka nini? Alhamdulillah. Sasa hisabu mpaka mwisho neema utakazokuzifikiria aina mbalimbali. Kwa hivyo sisi tukiinua ulimi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya kwamba sisi ni katika wale waliobahatika kuipata tena Ramadhani nyingine baada ya Ramadhani zilizopita, ni maana matendo yetu yawe yatakuwa ni yenye kuitumia fursa hii. Fanya kazi ndugu yangu, kwa sababu kutafuta riziki ya halali ni ibada, kama ninavyowaambia kila siku. Fanya kazi ndugu yangu, kwa sababu kutekeleza majukumu ya mkeo na vijana zako ni wajibu dini. Lakini pia namna utakavyokwenda kutafuta haya, usikose wakati wa kutenga wewe na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao huu ndio mwezi wake, ndio birthday yake kwa lugha za kieo. Qur'ani imezaliwa mwezi wa Ramadhani, ndio mwezi wake. Mwenyezi Mungu atuambia shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan inna anzalnahu fi lailatil qadr. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani ni birthday ya Qur'an. Yatakikana sisi tuwe karibu na kitabu hiki. Kuwa karibu na kitabu hiki kuna sampuli nyingi, kuna ndia nyingi, na si lazima kila mmoja azitekeleze zote. Kila nyuni huruka kwa ubawa wake. Kuwa karibu na kitabu hiki ni kusoma, na ndio utaziona hizi ada na desturi ziliyoko katika mii yetu si zitu zimetengenezwa na mila, ni zitu zimeamshwa na ruhu ya dini yetu, kwamba mwezi wa Ramadhani ukawa ni mwezi wa hizbu wa zitengo tofauti tofauti na zikao za Qur'ani. Hii yatokamana na maana hii kwamba hunu ni mwezi wa nini? Wa Qur'an. Kwa hivyo awezao kuhudhuria katika juzu ahudhurie, awezao kusoma pweke asome, kila aina, si lazima mtindo fulani, lakini almuhimu ni wewe uwe karibu na nini? Na Qur'an. Hata mtu akiweza kuwa na nuskha ya mswahafu ndogo, hususan wale watu ambao wako busy saa zote huko kwenye zishindo, awe na nuskha ya mswahafu ndogo yuko kwenye mfuko wake. Para nyingine uko kazini, waweza kupata dakika 10, 15 pale pale kazini, fungua mswahafu wako usome. Unajua mara nyingine ukijilazimisha mambo yende kwa sampuli utakayo, ndipo pale unapoyakosa yote. Kwamba wewe umepanga, bwana, mimi nitakwenda kuswalia dhuhuri msikiti fulani, kuna juzu, nataka mara hii kusoma juzu. Ni mzuri, fikra mzuri. Mara imepita tarehe kwanza, umetokea jambo, hukupata kwenda. Siku ya pili umepata, umekwenda. Siku ya tatu kumetokea jambo, mkupata kwenda, hukuvunda moyo. Utafika wakati utaiona, mimi ni mtu huonekana siku moja hukosekana siku tatu, huonekana siku moja hukosekana siku mbili, afadhali nisende kabisa. Afadhali usende. Ndio Qur'ani maa salam. La, kuna ndia nyingine nyingi za kuisoma Qur'an.
Leo mobile nyingi tunazozitukua hizi, pengine mtu anaweza kuniambia masala ya kuanza kuzengea mswahafu mtoto, maanake kutoka hapa siande watu kwa ustadhi una mswahafu, lakini mara nyingi mswahafu huomba kuzengewa sadaka. Ala kulli hal, ikiwa hakuna miswahafu mitoto madukani ya kununua ama nini, mobile hizi tulizonazo leo nyingi za kubali udownload mswahafu, iko miswahafu. Ukiingia katika program za simu utapata kuna miswahafu utadownload ya kusoma peke yake nas. Kuna miswahafu ina translation ya Kiingereza, aya kwa Kiarabu na chini imefasiriwa. Kuna ya kusoma, download kwenye nini mobile yako. Ukipata nafasi peke yako fungua usome, hakuna tatizo. Kama najua kuna mijadala mingi leo kwamba je, hufaa kutiwa mswahafu kwenye mobile? Je, hufaa kuweka mziki, kisi tuite mziki, yani tone ile ya kuitisha simu, ukaweka aya ya Qur'ani ama madhini ama nini? Kama kuna mijadala, ulama kadha wa kadha kutoka Saudia wametoa fatawa, siku hizi ziko kwenye ma website nyingi, wametoa fatawa kwamba ni haramu. Taban mimi mara nyingi si mufti, sijafika kiwango cha kuweza kutoa fatwa, lakini kuna mahala sisi ndio huanguka sana katika hizi fatawa. Juzi katika juma niliwaelezea watu walikuja kuharamisha mpira kwa sababu ndani ya mpirani huvaa suruali ya nini? Ya kipande, na al-aura ni baina surati. Haramisha kuvaa suruali ya kipande, usiharamishe mpira. Watu waliharamisha kuangalia sinema kwa sababu ndani ya sinema kuna baadhi ya makati zina nini? Kuna mambo ambayo kwamba si ya kiakhlaq. Lakini pati ya dakika 5 ikafanywa ni sababu ya kuharamishwa sinema ya masaa mangapi? Matatu. Sasa fatawa namna hii zatupoteza, zatunyima. Naam, ihanatul Qur'ani haramun bal min akbaril muharramat, kuidharau Qur'an. Hakuna kitu kitakatifu kwetu kama nini? Kwa sababu Qur'ani ni maneno ya nani? Sasa Qur'ani si toni tu peke yake, hata wewe mwenye kuisoma ikiwa sampuli za kuisoma waisoma kidharau ni haramu. Masala hayako kwenye toni, masala yako kwenye ihana. Je, kuweka aya ya Qur'ani iwe yaitisha mziki wa simu, hal tu'tabaru ihanatun lilQur'an au la? Mjadala atakauanze hapo. Sasa mtu kwa lakini ustadhi upigwe iko choni, alokuambia kuingia nayo choni ni nani? Ukiwa umedownload mswahafu wewe kwenye simu, kwa nini simu ile waingia nayo choni? Jitunge sasa. Lakini ustadhi hawa huweka aya za Qur'ani, simu wapiga nazo zingine simu za kutongozana na nini. Ya nini wewe uweke aya Qur'ani ikiwa simu zako ni za kutongozana? Lakini ikiwa kuna anayeingia nayo choni na kuna anayetumia kwenye mambo maovu, ya nini uiharamishe kwa watu wote, usiharamishe kwa waletu? Nafikiri tufahamiana vizuri sana. Masala ya kutoa fatwa za wholesale yana hatari, na mara nyingi yana hatari kufanya Uislamu mara nyingine uonekane kama dini ya kikuchu. Ni hizi fatwa za wholesale za maulamai kutokuwa na utulivu katika kuiua hali ambayo yaweza kuwa ni haramu na hali ambayo yaweza kuwa si nini, si haramu. Wa ila leo kama kuna simu mtu amevaa headphone, ni yale nikiwaambia juzi, jamani, tutapambana vipi na civilization ya kimagharibi ikiwa sisi hatuna silaha za kupambana na yale na hatuna mbadala? Leo kijana wetu akitia mobile hapa atavaa headphone, yuwasikiliza nini? Yuwasikiliza nini? Muziki, ghina haram.
Tumekuja tumemwambia download Qur'ani usikilize, wamekuja ulama wamwambia ni haramu. Sijui tunaelewana vizuri sana. Sasa barabara watakwambia kwenye Qur'ani ni haramu na kwenye miziki. Sasa tuburie msikitini ustadhi? La, download dua kwenye simu, download Qur'ani kwenye simu, badali ya kwenda kusikiza sijui si wayule waimbaji wengi wa kizungu, maana wenye kusikiza balo hakuna siku hizi na nani ni nyimbo za kizungu na nini. Weka headphone, sikiliza Qur'ani, sikiliza kasida. Naam, ikishakuwa ile simu yako sasa imekuwa ni simu ndani imebeba mswahafu, imekuwa ni simu ndani ina dua, jitunge nayo, utaingia nayo wapi na utatoka nayo wapi? Hapa ndio Uislamu utakuja kukuambia simu hii sasa wewe mathalan, siko kwenye kutoa fatwa mimi, simu hii ni haramu kuingia nayo chooni. Wa ila ikiwa si namna hiyo tutapotea. Sitaki kutoka kwenye mada, nilikuwa tu nataka kushiria kwa sababu nimekuja kwenye nukta hii, masala ya kudownload mswahafu na watu kusoma kupitia nini, simu yako unaona, ama notepad ama nini zinazobebwa siku hizi. Almuhimu, hunu ni mwezi tunatakikana sisi tuwe karibu na Qur'ani. Ndia ya kwanza kuwa karibu na Qur'ani ni kuisoma kupitia mitindo aina yoyote. Ikiwa wewe ni shabiki wa hizbu, hudhuria hizbu. Ikiwa nyakati zako hazikuruhusu kuhudhuria hizbu, isomee mwenyewe. Ikiwa haya yako, maanake kule kwenye hizbu kuna na zile tabia za kukosolewa na kugongewa. Toba ni fikra mzuri, siko kwenye kuzipinga, kwa sababu ni katika kufanya nini? Kufundishana. Toba ni kwa asalibu za akhlaqi, bila ya kukejeliana na bila ya kutekana na bila ya kumfanya mtu akitoka asiye tena. Maanake saa nyingine huenda sampuli mpaka zikawa za kumfukuza ule mwenye kusoma. Lakini sasa kuna watu pengine Qur'ani haipati uzuri, hudodosa dodosa, atakwenda kuudhi watu, pengine aya sharti yarudishwe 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 yarudishwe, itakuwa ni dhiki. Ingawa kusoma peke pia ni hatari, ikiwa hususan huiui Qur'an, sababu Waswahili kwambia mteza pweke hatolewi makosa, utateza pweke. Sasa ukiwa utazisoma kitwa tini maguyu, hakuna mwenye kukusahihisha. Ikiwa umeona huyawezi wale, zengea mwendani wako, mpate mtu ayuao akushindao, mwambie bwana, mimi mambo kwenda kwenye zile hizbu magurupu, kujibiwa, kukosolewa mbele za watu siwezi. Ala tuketi mimi na wewe kila siku aya 20 30 unisikize. Kuna mushkil. Almuhimu, na tunataka kutilia mkazo, tuwe karibu na nini? Na Qur'an. Utaona katika nchi mbalimbali mwezi wa Ramadhani ndiyo hupangwa hizi zinazoitwa musabaqatul Quran, mashindano ya Quran. Sawa ikiwa ni mashindano katika kusoma kwa mahadhi, au ikiwa ni mashindano katika kuhifadhi, na kukatolewa mashindano ya vijana, watoto, watu wa katikati mpaka mwisho. Hizi zote ni katika mbinu za kuwafanya Waislamu mwezi wa Ramadhani kuwaleta karibu na nini? Na Qur'an, kwa sababu hii ni mwezi, huu ni mwezi wa Qur'an. Hizo ni katika sampuli. Katika ndia za kuwafanya watu wawe karibu na Qur'ani mwezi wa Ramadhani ni hizi darasa zilizowekwa katika misikiti tofauti tofauti. Takuta leo misikiti kadhaa kwetu Amu, vijijini, Malindi, Mombasa, kila mahali utakuta misikiti mashehe wameweka madarasa, na utapata madarasa yale yote, hata kama kutakuwa na maudhui ya hapa na pale, lakini utaona mihwar ya mazungumzo ni nini? Ni tafsirul Quran. Sasa utaona twaisoma Qur'ani mwezi wa Ramadhani, twahifadhi Qur'ani mwezi wa Ramadhani, twaitafsiri Qur'ani mwezi wa Ramadhani. Hizi zote zatuweka sisi karibu. Isitoshe hata ibadati zinazofanywa mwezi wa Ramadhani. Leo ukija kwa ndugu zetu Ahli Sunna wal Jamaa wana tarawih. Taban Masala si kwamba sisi hatuna tarawih kama yanavyofahamika. Mjadala uko kwenye iswaliwe kwa jamaa au iswaliwe kweke kweke, lakini iko kwa madhahabi yote. Lakini angalia leo bila ya kuingiliana kimadhahabi, au nao hili au nao lile, ninachotaka mimi utaona leo baadhi ya misikiti huwekwa ikahatimishwa Qur'ani katika tarawih. Asoweza kuhatimisha, lakini kuna mpangilio, sura fulani zikasoma. Ile ni kuikariri kuisoma Qur'an, ingawa waisoma kwenye hizbu au waisoma kwenye nini, kwenye swala au waisoma sampuli nyingine. Huyui kabisa. Tafuta kaseti. Siku hizi kuna CD hizi na makaseti ya mswahafu mzima, Sudaisi, Manshawi, sijui nani, Qura, kila sampuli. Jiwekee au ingize kwenye simu, kisha uketi ufungue mswahafu na uwashi. Mfano leo mimi nataka kusoma juzu ya kwanza, siku ya kwanza nataka kuhatimisha Qur'ani. Tafuta qari ambaye ni msomi wa taratibu, hindi ndio utie katika masikio yako, ama uwashe tepu nyumbani, ama uwashe kompyuta, ama chombo chochote ulichonacho, ushike na mswahafu ufuate. Ni moya katika mwalimu. Hata katika mbinu za kuisomesha Qur'ani leo ukirudi katika vitabu zimezoandikwa, hususan kwa walimu wa tadrisi al-Qur'an wanaosomesha watoto wadogo Qur'an, katika mbinu moja wanaoisisitiza ni kutafutwa makura mahodari wanao makhariji alhurufi za kisawasawa, kuwafundisha wale vijana kusikiza na kutaba, kwa sababu ilmu al-Qur'an ni ilmu talqini. Hapa ndipo mahala pana shida sana leo. Kuna elimu ni za kiakili, kuna elimu ni za talqini, ni za kuakizwa. Si masala ya kupoa formula tu wewe ukaendelea, mpaka uakizwe moya baada ya moya, utiliwe kwa lugha za kikwetu. Si masala ukishakufundishwa namna ya kuplus na kuminus na nini, kwisha kila hesabu utakao kuipata utaifanya. Moja ni Qur'an, na ndio mtaona sisi jili yetu sisi na ya nyuma yetu sisi tumesomeshwa kwenye zuo za Qur'ani, hakuna somo huanguliwa tajwidi, hakuna. Hata wale mashekhe waendesha uhizbu wamekuwa marehemu wengi wakati wa ukarimu, kina mzee almarhumu Nyachi, kina Bitalibu, kina babake al-ustadh, mwalimu wetu Ustadh Athman, babake alikuwa fundi wa mambo haya. Walikuwa hawajui kamwe pengine ahkamu za tajwid. Ukitaka kuketi nao kuwauliza Kiarabu, ma huwa al-idgham wa kam nini, hawajui kama. Lakini ukisoma hiyo umekosa. Huwatolea makosa wamezosoma tajwidi maulama. Ukihudhuria wazee watu wazima wakikumbuka walipokuwa wakihudhuria vikao za ukarii, waende wakaone baadhi walokuwa ni mashekhe wakitoa na mahutba na wakisomesha, waligongewa kwenye masala yale, na hizo tajwidi zote wamezisoma. Sisi hatukumbuki kusomeshwa tajwidi, kusoma chuoni kutoka kwa marhamu Mwalimu Mkuza na Mwalimu Bwana He, wasomeshwa tu Quran, lakini walaqiniwa, wapoa talqin qa mpaka ukazowezeshwa, mpaka ukaitoa qa, ukatofautisha qa na ka, ukatofautisha ha na ha na kha, zote hizi ukaketi wewe walakiniwa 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 mpaka huu ulimi wako ukatukua maumbile. Sema ndio kusoma ukazisoma kwa usindizini. Na huyu ikawa kuna ahkamul idghami wala ahkamul ikhfa'i wala ahkamul iqlabi wala idghamun bighunna wa idghamun bighairi ghunna. Lakini wempate mzee wa zamani aipatao Qur'ani akiisoma, utamuona pa idghamu huweka idghamu, pa ikhfai akaweka ikhfai, pa idhhar, amelakiniwa. Na hawa wamezosomeshwa idghamu nyingi leo huiseta seta Qur'ani, kwa sababu wao watagua wategemea theory ya huona kisha kushika kitabu cha tajwidi ameze kusoma ataisoma Qur'an. Kweli hata sisi wasomi mashekhe Tuna matatizo katika kuisoma Quran kwa sababu ya asalibu hizi za kisasa hizi. Sasa ni ndia moya ya hizi kaseti uwapate makura kama kina Sudaisi, kama Manshawi, kama mpaka mwisho. Wale ndio watu bora Qur'ani. Sasa ule kijana, na hii majumbani mkitaka kuwa yeye vijana ni muhimu sana kitu hiki, wazee wangu na ndugu zangu wenye vijana, kumtilia kijana kaseti asikie. Wewe waweza kumuona kijana huteza huruka huku akiruka huku, ile kaseti hulia, inayo athar sana na yamchonga ulimi wake katika kuitamka Qur'ani, yamchonga sana kuliko mwalimu mara nyingine wa kawaida. Mzowezeshe kijana kuketi kuisikiza Qur'an. Ala kulli hal, ndugu zangu, huu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Qur'an, na hizi nimewapa tu ni mifano ya sampuli ya kuwa karibu na nini, tepu nyumbani na zipigwe Qur'ani. Ukiwa ofisini piga Qur'ani, ukiwa na mobile piga Qur'ani, weka adhiya. Almuhim jawi yote katika mui ionekane ni jawi ya nini? Ya Qur'an. Hii ni mii yetu sisi, sura tule nao sisi, hii ni mii yetu. Kwa hivyo wakati wa letu tuoneshe kwamba mui wetu walijali lile lile letu. Jana nilipokuwa magharibi, nimekwenda pwani kuangalia mwezi. Baada ya kuona mwezi tumeshuka tu yao zetu, nimefuata barabara ya pwani ya Langoni, astaghfirullah, naelekea nyumbani Tundani, Mkomani. So watu ndiani magharibi ulizana, umeonekana umeonekana. Tukapishana na gurupu la watu wafuetene, si katika sisi kidini. Sasa wakawahusikia ile kila mpita, ustadhi namna gani umeonekana, ndio umeonekana. Sasa wao katika kusikiza yale maneno, mmoja akamwambia mwenzake, wasema nini hawa? Sema wameona mwezi hao. Sasa namna ilivyozungumzwa, ilizungumzwa kistihzai sana. Wameona mwezi hao, kisha wakapiga kiteko wote wakateka. Yani kana kwamba mimi tafsiri yangu ndivyoifahamu ile situation kwamba yani kama mambo ya ukutu, yani mambo ya kuangalia mwezi, mambo ya hayaeleweki haeleweki, dini gani nini. Kusema ule kweli, kishipa fulani kikanipiga, nikahisi karibu ni muhuri yake. Lakini kisha nikajiuliza, kajaribu kujipoza, kutakuwa kufanya mambo yasiokuwa pale barabarani. Kajaribu kujipoza kwamba sisi twastahili kutekwa ama hatustahili. Mimi katika nafsi yangu kanena twastahili kutekwa. Na hili ni manhaji muhimu sana tutaka tujifundishe katika kukabiliana na matatizo. Wakati anapokuteka mtu, kabla ya kukasirishwa na yeye kukuteka, jiangalie unalo la kutekesha wewe. Pengine watekesha kweli. Wajua, ukitoka mbio kwenda kumtusi na kumpiga na kumtukana kutekao, pengine utaendelea kwa muda, hujui wewe una kitu cha kutekesha. Pengine una kitu kikwembete, pengine yamwingia kwa kinyozi amekukata nyee, amekuata sampuli sampuli na hakukuwa na kioo cha kujiona. Sasa ni muhimu mara nyingine tuiulize, kwa nini nidharauliwe mimi? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini fulani anidharau mimi? Nisijiulize kwa nini yeye anidharau, nijiulize kwa nini nidharauliwe? Kwa nini mimi nidharauliwe? Nao sababu za kudharauliwa? Naam, nazo. Ikiwa ninazo, kwa nini ni walaumu wenye kunidharau? Kwa nini? Mshairi mmoja wa Kiarabu anena, man yahun yashulu alhawanu alayhi ma li jurhin bimayitin ilamu, anayejidharau huwa sahali kudharauliwa. Kwani ushawahi kusikia jeraha humtia utungu maiti? Amaliza hivyo shairi lake. Man yahun, anayejidharau, yashulu alhawanu alayhi, ni mpesi kudharauliwa na mwingine. Mali jurhin bimayitin Ilamu jeraha halimtii maiti utungu, mtinde hasikii chochote, cha kawaida. Sasa sisi haya mambo yetu haya, Ramadhani, kuangalia mwezi, yale nikiwaambia juzi, mfungo, Qur'ani, juzu, tumeyadharau. Kwa hivyo wengine watafanya nini? Lakini nilijiuliza, ni yetu huko ndani ya barabara zetu, na atakuwa na ushujaa mpaka kututeka na kutufanyia stihizai. Maana yake ni maana yake hatuko sisi. Ndugu zangu Waislamu, hunu ni mwezi wa Qur'an. Kwa kuwa hunu ni mwezi wa Qur'ani, ilikuwa ni utangulizi muhimu ndani yake. Nataka kufungamanisha mada na pia nilikuwa nataka kutoa mawaidha, kwa sababu hizi darasa zisiwe ni za kielimu, ziwe ni za kutupa msukumo kuitumia fursa ya Ramadhani. Tujaribuni kuitumia Qur'an, tuileteni karibu Qur'an. Na ndio utakuta mada hii iliyopangwa mara hii twazungumza masala ya Qur'an. Kwa Kiswahili nimeiita Qur'ani yajielezaje katika Qur'an. Yaani Qur'ani yenyewe yajizungumza vipi yo wenyewe. Huwezi kufasiri neno kwa neno katika lugha, sababu mara nyingine huwa halitoi maana. Kwa lugha ya Kiarabu nilikuwa nimeiita ni alwahyu walquran min mandhuri alquran. Wahi na Quran kwa mtazamo wa nini? Wa Qur'ani yenyewe, sio kwengine. Tutaka tuisikize Qur'ani yenyewe yajizungumza yenyewe vipi. Ndio ukaona lugha fupi ya Kiswahili nitumie Qur'ani yajielezaje. Kwa nini tutague mada hii? Hii ndio itakuwa nukta ya kwanza. Pili, tutazungumza misamiati muhimu iliyotumiwa na Qur'ani kuhusu Qur'ani. Kwanza, nukta yetu ya kwanza katika mwenendo wa mada, tutazungumza kwa nini tutague mada hii. Pili, tutazungumza mustalahatun wa ta'rifat. Kuna mambo muhimu ndani ya Qur'an lazima tuyaelewe. Mfano, nazipita tutakuja kuzisoma. Wahi ni nini na Qur'ani ni nini, na ni yapi maina ya Qur'ani katika Qur'ani, ni zipi zigawanyo za Qur'ani? Sisi tunajua Qur'ani imegawanywa juzu ngapi? 30. Kisha kila imegawanywa kwa sura, sio? Kisha imegawanywa kwa nini? Kwa aya. Kila sura ina aya. Hizi zigawanyo mwanzo zamaanisha nini? Na je, ni zigawanyo zimezaliwa na Qur'ani ama zimewekwa na watu? Vile vile katika mustalahat na taarifat, misamiati ya Qur'ani, wewe unaposema juzu, hizbu, sura, aya, hizi zote wamaanisha nini? Kisha unapozungumza nuzul, kuteremshwa Qur'ani, nini maana ya kuteremka Qur'ani? Ni nani aliyeiteremsha Qur'ani? Na ni kwa nani aliyeteremshiwa Qur'ani? Na ni vipi iliteremka Qur'ani? Haya ni baadhi ya maudhui ambayo tutazungumza katika misamiati ya Qur'an. Pili, tutazungumza kitu kinachoitwa al-asalatul intisabia. Nitakuja kuzisherehe inshallah. Kitabu chochote leo, chochote katika mwenendo wa uhakiki wa kitafiti, ukipoa kitabu chochote mbele yako, lazima katika kukisoma ukisome pande tatu. Hizi ndio nyendo za uhakiki. Kwanza, kitabu hiki ni chake huyu, si chake. Tunaambiwa kitabu kina ina la nani? Na mwandishi ndani. Mfano, shairi hili ni la Mwana Kupona. Uzungumzwa hili shairi la nani? La Mwana Kupona. Sasa wewe unapokwenda kama Kufanya research ya akademika, kwanza una kazi ya kulithibitisha ni kweli shairi lile la nani, la mwanakupona ama hubandikwa. Sivyo jamani? Kwa wanafunzi wasomao katika ma university. Leo kuna kitabu cha itwa Sirrul Alamina, kina mjadala kitabu hiki. Ukikitukua kitoto kimeandikwa almuallif, mwandishi ni Imam Ghazali, lakini kuna mjadala, je, ni cha Imam Ghazali ama si cha Imam Ghazali? Hii tunaita al-asala al-intisabia. Sasa hapa tutasimama na Qur'ani kuzungumza mambo haya. Hii Qur'ani je, ni ya Mungu au si ya Mungu? Sababu leo kwenye Taurati na kwenye Injili kumekuwa na nini? Na matatizo. Kwa sababu yale yaliyoingizwa ndani wengine hunena sio yale aliyoyaleta nani? Aliyoyaleta Mungu. Sasa kitabu cha Qur'ani kwanza, vipi kama Muislamu wewe utakithibitisha hichi ni kitabu cha Mungu na hakuna lisokuwa la Mungu ndani yake? Hapa tutakuja kuzungumza nukta kadhaa. Kilikusanywaje? Kiliandikwaje? Kilipangwa vipi? Vipi tutakuja kwenye masala ya ikhtilafu alqiraat. Mbona wengine wana qiraa hiki, wengine wana qiraa hiki, na je hizi zatia wasiwasi ama hazitii wasiwasi? Na vipi tutazijibu? Na vipi tutaibakisha imani yetu ya kuamini Qur'ani kwamba ni kitabu halisi? Haya ni masala tutayajadili. Kisha nukta ya nne, ya kwanza nimewaambia ni sababu ya kutagua mada, misamiati ya Qur'ani, uthibitisho kitabu hiki cha Mungu. Nne, wanaita ni asalatul muhtawa. Unajua leo kuna watungaji na kuna wajaribiwa kutunga. Leo waweza kuona mtu, ikiwa wewe si msomi na si mtu wa kupenda kupekua vitabu, aweza kuona kitabu kimechapishwa library ukasema ah, fulani ameandika kitabu, ukasema ah, fulani amepiga hatua kweli. Lakini ukiwa ni msomi, ukikishika kile kitabu ukikisoma utasema yana pia ukariri alionenwa na watu yote, huyo amemtaba fulani na fulani na fulani na fulani, amekusanya kuandika hapa. Kama jamaa siku hizi wakipoa research katika ma university ukwambia ni copy paste, sio? Hakuna asala. Huenda wewe leo ukaingia kwenye internet utaandika ile unwani ya bahthi yako mathalan, watakuletea zote zilizoandikwa ulimwenguni. Jamaa ufanya nini? Ukopi ukapaste, ukakopi ukafanya nini? Ukapaste, kisha ukazichonga chonga ukatia aqulu wa idha qila, ukafanya kama maneno ni yako, ukaipeka research ya kugraduate university. Ndio hizi matatizo hizi degree nyingi tulizonazo leo za kukopi na kupaste. Kesho akiakitiwa kirimbani, akiambiwa sasa uko peke yake, yazungumze yale uliodai umeandika na yatetee, hubaki kudanganya. Sasa pia hii ni muhimu, si kila anenao hiki kitabu mmetunga shekhe. Kuna wengine utaba watu wakanena yao, na hususan akipata jamii isosoma. Kumbuka, bila ya kutaja majina, Mungu awarahamu waliokufa wengine. Tulipokuweko madrasa tulikuwa mara nyingine tukiandikiwa mashairi. Shairi moja tulikuwa tukiandikiwa, tukiambiwa kuna shairi moja la kitotototo yani, sijalisahau mpaka leo, la nena alfaru la yakhruju binnahari bal yakhtafi fi batinil ahjari lakinahu idha ata adh-dhalamu wa kana ahlu al-bayti fihi namu yasrahu fi al-bayti bila ihtishamin ya'kulu ma sha'a min at-ta'ami min khubzatin aw zubdatin aw jubunin bal wa halibin tayyibin aw samni thumma idha ahassa bil-hirri dhahar ghada ratib al-'aishi fi al-bayti wafar yaltamisu an-najata was-salama min ghairi an yalhaqahu nadama. Inkiswa cha panya na paka ya mashairi, tukiambiwa fulani ndo ameyatunga, kihifadhishwa, tukiambiwa fulani ndo ametunga mashairi. Baada ya muda katika kusoma kwangu kapata kitabu kimeandikwa kutoka Misri ya mashairi yako ndani. Haya mashairi yako ndani ya kile kitabu, na ni mashairi yamezungumzwa Masri na mmoja katika maulama wakubwa.
Sasa jamaa amekuja kuona pengine ampata mahala nyinyi hamusomi. Yeye anacho kile kitabu ametoa, amekuja amekwambia mimi nimetunga mashairi ya mashairi yangu, na ukiangalia mambo ya panya na paka pengine saizi yetu. Sasa sitaki kuwarefushia hapa, hili ni bahthi ndefu hizi katika nyinyi wanafunzi ma university mkisomeshwa zaidi mambo haya kuliko sisi. Sisi makala Allah na kala Rasulullah mara nyingi mkituambia hivyo, sio? Ala kulli hal, je, Qur'ani inao asalatul muhtawa au ni afkarun iltiqatiyya? Qur'ani inao uasisi wa kifikra au ni kitabu cha kuokota fikra za wengine? Tunaelewana vizuri sana. Je, ina ibdaa? Leo unapoambiwa mwanachuoni fulani ni mubdi, kama sisi tunapozungumza Sayyidu Shahid rahmatullahi ta'ala alayhi, kana aliman mubdi'an, ameasis nadharia hazijazungumzwa kwa miaka 1400, anakuja kuzungumza juzi yeye, hazijazungumzwa. Lakini unaweza kumuona mwanachuoni na vitabu zake nzitoto tu, hazitishi kwa zipimo zetu, hana elimu. Atakupa kitabu pengine una zitabu bahthun haula kadha, atakupa kurasa 100 ama kurasa 80 ama 60, lakini ndani ameasis kitu hakijazungumzwa. Waweza kuyana mwingine amekuyana juzu kutoka mwanzo wa ukuta mpaka mwisho wa ukuta, lakini hana pia ndani, kunena yale yale yalozungumzwa nyuma. Basi yeye ni hodari kuteza na lugha. Ikiwa ulinena 2 6 yaanza kunena nusu darzeni, uteza na ibara akairefusha kwa huku akairudisha kwa huku, basi akakupamba kwa lugha ukapita. Je, Qur'ani inayo asalatul muhtawa ama haina? Na hizi ziko Orientalist, Mayahudi na mpaka mwisho wamejaribu sana kutaka kuthibitisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameiba fikra kutoka kwenye Taurati na kutoka kwenye Injili na kupitia wale wanazuoni wa Kiyahudi alioishi nao kama Waraka ibn Naufal na ule rahiba aliyokwenda Sham katika biashara, akaziokota okota zile fikra, katunga kitabu kadai fikra za nani? Ni zake. Yani wataka kuthibitisha kwamba Qur'ani haina asalatul muhtawa, ni ya kuokota. Sasa sisi katika nukta ya 4 tutasimama hapa, sitaki kuyarefushia sana. Nukta ya mwisho tutazungumza matatizo yanayoelekezwa Qur'an. Kuna matatizo mengi, siwezi kuyazungumza yote leo. Wapinzani si leo na kutoka jana, nguvu ya Waislamu ni hiki kitabu. Kwa hivyo zita zote zimewekezwa dhidi ya hiki kitabu kuanzia huko mpaka leo na bado kuendelea. Na hususan ndugu zangu, hapa nataka kuwa nasihi sana hapa. Baada ya 11 Septemba, yale mabomu yalopigwa na kukanyanyuliwa bendera ya kupambana na ugaidi, na Amerika ikatoa majeshi kwenda Afghanistan na Iraki na wawa, kumeanza kazi magharibi kubwa ya kurudi kukisoma tena kitabu hiki na kuangalia watakivunda vipi. Kumeanza tena. Wao waliona baada ya kuanguka Ottoman Empire, khilafa ya mwisho ya Kiislamu, waliona Uislamu umekwenda katika mnaum, hauamki tena. Wakija wakishtuka leo, wamekuja kuona Uislamu wawavamia ndani ya mii yao. Leo haraka ya Uislamu iliyoko Amerika, iliyoko Europe, iliyoko wapi ni kubwa sana. Sasa wamekuja kusoma tena, kwani hawa Waislamu nguvu yao ni nini? Wakakuta tulipopata utawala wa kutawali ulimwengu ni tulipokishika kitabu hiki, na tutakapokurudi kukishika kitabu hiki tutarudi tena kutawali ulimwengu. Sasa vipi watufanya tusirudi kukishika hichi kitabu? Kumeanza leo, kuna colleges, kuna vituo za training, watrainiwa watu kuja kuitingisha hisia za Waislamu kuhusu Quran.
Na ndio utaona hata uslubu wa mijadala ya kidini leo umebadilika. Zamani ilikuwa ni Muislamu tu hutoa dalili kutoka kwenye nini? Kwenye Biblia. Leo ukiketi na Mkristo na yeye hukupa nini? Quran. Sijui mwayafuatilia mambo haya. Amesomeshwa mpaka akaweza kuitumia aya ya Qur'ani na kukuonesha kwamba Qur'ani ina migongano, Qur'ani ina kadhaa ina kadhaa. Huyo amepata masomo katika kipindi sisi hatujaijua Qur'ani yanena nini. Huoni ni hatari? Leo mtu aweza kuambia nyinyi Waislamu mwanena Nabii Isa hakuuawa, sio? Wala hakufa. Nabii Isa amefanya nini? Amepazwa. Sio itikadi yetu Waislamu. Akwambia Qur'ani yanena Nabii Allah Isa amekufa. Atakuja atakupa aya. Qur'ani yanena Nabii Isa amekufa, tawaffahu Allah. Atakwambia nenda kwenye kamusi yoyote ya Kiarabu na angalia neno tawaffa, nini maana yake? Amekufa au amemfisha Mungu. Sasa vipi mbona nyinyi mwanena hivi, Qur'ani yanena vingine? Na mfano unawapa, tutakuja inshallah mama. Na siwezi kuyaandama yote, lakini ninachokitaka sisi jamanini, Qur'ani yataka kusomwa. Yataka kufanya nini? Wa ila tuweza kuingiliwa kwenye mii yetu, wewe ukasimamishwa ndiani ukapewa maswali ukabaki kuinamisha kichwa, huwezi kujitetea. Ndipo nikanena nukta ya mwisho, tutasimama katika masala ya haya matatizo yanayowekezwa ya kimsingi. Siwezi kuyahesabu yote, wala taka darasa la miezi kuzifuata dalili moja moja wazitoa wao. Hapa ndio tutakuwa tumeifunga hii darasa, Mungu akitupa taufiki na akituwezesha katika kuendelea. Ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo mada ya mwezi huu, nairudia na nena ni Qur'ani yajielezaje. Kwa nini tutague mada hii? Kwanza tumeitagua mada hii kwa pembe kadhaa, kuzingatia pembe kadhaa. Pembe ya kwanza ni munasaba, au uite munasaba dharfia. Huu mwezi wake ala uburu wakati wa ukulima huulizwa kwa nini? Kila kitu kina wakati wake. Kama mathalan kuna siku za maembe. Kwa hivyo tukiingia nyumbani siku hiyo baada ya chakula tukiiona sahani ya fruti ni maembe, utauliza kwa nini maembe? Wakati wa maembe. Taban kuna siku za kunazi, kuna siku za zitakwi, sijui ziko tena vitu hivi. Katika culture yetu yapotea ya. Na maneno ya Kiswahili yafanya nini? Yapotea. Zitakwi, makurukatwa, sio? Ziwewa, matonga yako. Juzi nilizungumza na mtu kuhusu tonga. Mwambia tonga lina thakafa, lina tamaduni mkubwa kwetu. Si katika lile tonga lenyewe tu kulila. Kuna mpingani. Sisi wanawake wetu hawazai mpaka zitanda zao za usutu zote zitiwe mpingani, sio? Jana sasa waweza kuwa hawajui mpingani. Mpingani ni mzi wa nini? Wa mtonga. Mpingani, nenda kaulize kina mama nyumbani. Ule mzi unaotiwa kwenye pato za nini? Za kitanda cha usutu ni mpingani, ule kukatwa kwenye mzi wa mtu. Kuna fusho. Fusho ni lile afukizwao kijana, sio? Ambao huwa ni mtangamaniko wa ziungo kadha wa kadha za muda, za tari, taka za msikiti mitatu, taka za ndia tatu, kitundu cha nyuni, sio? Kikusanywa kitundu cha nyuni, kikusanywa taka za misikiti mitatu, ikikusanywa taka za ndia tatu, yani ndia zimezokutana tatu mahala pamoja, taka zake. Taban hizi vitu zingine zinaweza kuwa ni superstition, ha? Si dini hapa, sizungumzi dini, lakini nazungumza hizi ni katika nini? Ni katika thakafa na mpingo zimepotea. Sasa kila wakati una mambo yake. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa nini? Ni mwezi wa Quran. Kwa hivyo tunapotagua mada ya Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani huwa tumekiweka kitu mahala pake.
Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Upande wa pili ndipo nitakapokusimama si leo. Kwa nini tukaitagua mada ya Qur'ani? Nataka kuzungumza dharura ya kuijua Qur'ani kwa Muislamu wa kawaida, yani kila Muislamu wote katika zama hizi. Pili, dharura ya kuijua Qur'ani kwa Waislamu, wataalamu, wanaharakati wa kijamii. Hapa nitapasimama kitu tofauti. Mwanzo wewe kama Muislamu ambao wewe kazi yako ni kuinuka, kuswali, kufunga, kwenda dukani kwako, kwenda shambani kwako, kwa kadiri hii una dharura ya kuijua Qur'an. Pili, kama Muislamu au mwanaharakati wa kijumla ulioko katika uwanda utakaokuleta mabadiliko katika sehemu yoyote ulio, pana dharura ya kuijua Qur'an. Muislamu wa kawaida akitoijua Qur'an, akiwa mbali na Qur'an, tuko shidani. Na Waislamu wana harakati, viongozi, wana jamii, wana mabadiliko wote wakiwa mbali na Qur'ani, tuko tabu. Sabuni matokeo mabaya. Na mtu asiniambie, na hizi ndio fikra zinazopoteza mara nyingi sisi, kwamba ustadhi, sisi hatuko Irani wala hatuko Saudia, tuko Kenya. Naam, na mimi nazungumza wewe ulioko Kenya katika demokrasia, Qur'ani ya kuongoza katika demokrasia, hata kama hakuna dola ya Kiislamu. Unajua hapa ndipo mahala wazungu wametuweza sana. Hata wametuambia maadamu hatujaweza kusimamisha dola ya Kiislamu, basi Uislamu tuwe kidakani. Ikiwa Uislamu ni dini imekuja kuleta suluhisho la kila leo, lazima itupe suluhisho la kipindi tunachoishi bila dola ya Kiislamu pia yatuongoza vipi Qur'an. Japokuwa Uislamu hauikubali demokrasia, lakini Uislamu una muongozo kwa Muislamu amezowajibika kuishi chini ya mifumo ya kidemokrasia, ataishi vipi? Sasa sisi twenda maina ya zama za Kiislamu, maina ya watu wa Kiislamu, lakini nyendo zetu si za Kiislamu mpaka katika kutekeleza mitindo hii ya kidemokrasia. Ndio hatuwezi kutoboa sisi. Sasa hizi ni zitu ndizo nataka nisimame nazo kwa urefu katika darsa ya kesho. Vipi Muislamu kama Muislamu ataka uijue Qur'ani, na vipi Muislamu kama mwanaharakati na kama mwana mageuzi wawajibika pia kuijua Qur'ani. Na insha Allah Taala Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mulahadha tu ya mwisho ni mpangilio wa darsa. Hapa darsa sisi huwa tuanza nashati za darsa Qur'ani kasida kuanzia saa 10:30. 11 kasrobo tuanza kipindi cha sera mpaka saa 11 na dakika 10. 11 na dakika 10 tuanza kipindi cha Qur'an mpaka 12 kasoro dakika 5. Nazungumza saa za standard. Kasoro dakika 5. Zile dakika 5 zitakazokubakia mpaka 12 insha Allah kutoka kesho huwa kama kuna suala moja ama mbili twalijibu kwa mtu yoyote ambaye ana suala lake. Lakini tu ningeomba maswali yasiyo ni maswali ya mzozo wala ya kututoa sana kwenye mada, ima yabaki katika mada zinazozungumzwa hapa, au mtu ana tatizo la kifiqhi, hatuwezi kumwambia ngoja, sababu sisi tuko kwenye Qur'an. Ana matatizo katika kufunga, ana matatizo katika saumu yake, katika nini, ataka kufahamishwa kwa haraka, maswali hayo huwa tuyapokea, lakini hatupokei suala kwa mdomo. Tunapokea suala kwa nini? Kwa uandishi. Kwa nini tufanye hivi? Kwa sababu ya kulinda nidhamu. Mara nyingi wengine wakija kuuliza hubadilika wakawa wao ndio muhadhirin. Kwa hivyo uliza kile unachotaka. Siku ya kutoa nini? Kutoa muhadhara.
Kwa utakutoa muhadhara, tualike mahala pako, tutakuja kukusikiza ufanye nini, utoe muhadhara. Ni kuuliza suala tujibu, yamekuridhisha ahlan wa sahlan, hayakukuridhisha ahlan wa sahlan. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.